Kwa mshahara wake atatumiwa.
Amen.
Unajua kuna maombi mengine mimi naombaga ya kwamba eti bosi wako aliyekataa na mshahara wako akose usingizi.
Amen.
Eh? Si amekataa na pesa yako, si hapa,
Amen.
si hapa.
Yes.
Akikataa na ya kwako akose usingizi. Asubuhi simu ya kwanza anapiga ni ya kwako.
Amen.
Hata kama alifuta namba, inabidi aulize watu namba ya fulani iko wapi. Mwaka jana Marieta alitumiwa mshahara mara mbili, na sijui kama aliwahi ulizwa mpaka leo, hawajawahi kukuuliza, na akakula mshahara mara
Mbili.
maana walikata mshahara wake alafu akatuma bila kujua wametu, na ngoma inaendanga hivi. Yaani si hapa, as long uko hapa, hakuna mtu atakula haki yako.
Yes. Amen.
Hebu amini Mungu hata sahihi. Kama kuna mtu amewahi kukunyanyasa, ashughulikiwe na Mungu mahali aliko. Na sometimes anaweza kosa usingizi, alafu ile anapata wa dakika 5 anakuona wewe tu. Ni Elia anamuona, haoni mtu mwingine. Yeye mwenyewe nilimtendea mabaya. Simu ndio hiyo anapiga, unasikia anasema hata ni Mungu ameniongelesha nikutafute, na mtu hajaokoka, lakini unasikia Mungu wako anakupenda. Anakuambia kabisa Mungu wako anakupenda. I pray for you. Anybody ameshikilia pesa yako anaenda kuiachilia by fire, by force. Eti Yesu akapita katikati. Unafikiri hawakujaribu kumsukuma? Kuna paa unatembeanga naye, unaweza pita katikati ya majambazi na wao wenyewe wanashangaa. Waliwahi kufanyia vituko pasta mmoja, majambazi wakasema leo tunammaliza, leo tunammaliza huyu mchungaji, si anapitiaga hii njia, tunamkamatia hapa. Pasta naye hana uoga, ni mjasiri, hata hana haraka, na anajua hapo ndio kuna majambazi. Na akamwona ndio huyu anakuja, ndio huyu anakuja. Sasa tujiseti sasa, tunaenda kumkamata, tunammalizia hapa. Pasta akakuja. Pasta alipofika karibu, ile wananyosha mkono hivi, yeye akasema Jesus, wote chini, na akapita zake. Unafikiria ni nini kilichofanya eti Jesus? Mtu anasema tu Jesus, alafu chini. Hii inahitaji.